Kwani huyu jamaa ananichukuliaje mimi? Mbona anajiona kama ananizidi akili huyu jamaa? Ila sawa, nishajua cha kumfanya. Hapa cha kufanya ni kumwita tu demu wake na kumtongoza. Hamna namna. Subiri uone.
Ah. Halo.
Oya vipi?
Poa.
Shwari.
Leta habari.
Ah, habari gani mwanangu? Kazi zenyewe tu maisha magumu, hatueleweki. Mpaka hadi ukicheki hadi mara hata wanawake wenyewe wametuona michongo tu, hata watu mind wakitucheki ndo kama hivyo. Hivi leo tumekaa karibu na njia hapa hapa, leo kuna watu wanatoka hapa mabombani hapa wanafuata maji. Ngoja tuwavizie hapa mwanangu, hata tuchonge na limoja, sitakuwa ni fresh tu eti.
Hata mimi naona ni kweli tumpata hata mmoja tumbandue. Maana
Safi shemeji, mambo. Ah. Simon. Simon umenisahau bana, umenisahau kabisa. Shemeji, mrudie mwana. Shemeji bana. Ah, umesahau juzi tulikuwa wote. Tulikuwa pale wote na mshikaji wangu pale juzi barabarani. Toka siku ile tukawa tukutana pale kwenye jiwe pale, jiwe letu pale, leo umenisahau. Umekumbuka? Achana mpuzi bana. Sasa sikia.
kwa ngumu sana kweli, wanawake ndio hivyo. Yaani kuwapata inakuwa nadra sana. Yaani hawapatikani kirahisi.
Hapo kweli. Kuna maeneo nipo. Nina shida na wewe sasa hivi. Kuna mchongo. Halo. Nakwambia tukutane sasa hivi, kuna mchongo. Hapa ni wapi? Kwenye yale mawe ya siku ile. Kulia hapo kuna jiwe fulani hivi napenda kukaa hapo hivi nasikilizia, utanikuta hapo hapo. Sasa hivi sasa hivi. Sasa huu ni wakati wa kulipa kisasi. Kabisa, kulipa kisasi.
Hivi nyewe mnielewi?
Yaani haiwezekani rafiki yangu mimi soda shilingi 500. Ananyima mimi? Ah, huo ni uongo. Mpaka nimuonyeshe kwamba mimi ni mwamba. Yesu anajivunia demu upi? Shemeji, hebu nikuulize, unaponiangalia hivi unahisi nini? Unajua. Unajua.
Hamna nachohisi.
Basi hebu kisia basi. Kwamba mimi naweza kwa nani? Basi sawa, huwezi kukisia, fanya hivi. Iko ni mpuuzi sana. Na mimi kitu ambacho nakushauri, achana na Igo.
Kwa nini?
Igo bana, ni rafiki yangu sana mimi jamaa yule. Ni rafiki yangu mno kupita kiasi. Lakini kitu alichonifanyia sitaweza kuvumilia. Sasa hapa tutataka tena tushindane. Na mimi mbona nikuchane tu live, nikwambie tu direct. Kwamba jamaa mimi nataka ni Bwana shemeji. Sina mambo mengi sana kwamba eti kwamba tuzungushane hivi, nikupeleke hivi au nikurudishe hivi. Mimi nataka niende direct kwamba na mimi nimekuelewa. Usije ukashangaa kwamba ni kwa nini nimekuwa hivi. Ah ah. Mimi nimekuelewa. Na kukuelewa kwangu ninatamani siku moja nikubadilishie maisha. Twende Zanzibar, kule Dar es Salaam, twende zetu Arusha, kule Chuga kwa Chaga. Enjoy, tule maisha. Nikuteke kwa yule bwana nani yule bwana wako yule mshamba mshamba yule. Eh? Sasa nikuulize swali. Hivi atakupa nini? Kwa unavyomuona yule jamaa yule atakupa nini? Kwa jamaa yule kichwa maji. Azimu zote. Wewe ulimkubalia kwa sababu gani?
Hata sijui.
Basi sikia, kuja machana naye. Mimi nipo tayari kwako. Nitakupa kila kitu utakachokihitaji. Na siku nikiokota hela nakununulia gari. Kweli kabisa. Na ukinikubalia tu, ahadi zote za bodi zisisemu zitatimia. Kweli. Kweli bwana. Ila wewe sio shemeji yangu sasa hivi. Nimesema nikuite honey, sweet, my ear, my chocolate, my nini? Unajua tena.
Usiniogope. Nimekuja kukuokoa.
Dada, dada, shida nini? Eh? Shida nini dadangu? Hebu nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Simama, simama, simama. Shida nini dadangu? Mbona uko hapa alafu nasikia makelele, una shida gani?
Yule kule alikuwa pale, alikuwa pale.
Nani? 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 Ah, hebu tulia, tulia dadangu, tulia, tulie. Shida nini? Hebu nielezee vizuri. Sielewi. Eh?
Walikuwa pale hivi.
Wapi?
Pale hivi.
Wapi? Mbona mimi sioni chochote dadangu? Eh? Shida nini? Hebu tulia, tulia basi. Tulia, tulia. Nani?
Nilijua tu, nilijua. Nilijua kabisa. Wewe brother sio mtu mzuri wewe.
Kwa hiyo ndivyo shemeji yangu. Kweli mimi
Hivi wewe na rafiki yako mna shida gani kwani?
hamna shida yoyote.
Yaani rafiki yako anitongoze na wewe unanitongoza.
Nilisema
Lakini amenisaidia.
Amekusaidia nini? Mko mataka kwa mimi mtoto mdogo sina akili timamu au? Alafu unalia.
Kulikuwa kuna watu wameniteka hapo.
Sikia brother. Nakutafuta. Shika ndo twende. Wewe subiri brother.
Mwanangu, naona kitu hapo.
Nini?
Nilisema. Kumbe mchawi ni yule yule wa karibu yangu, si ndio? Kumbe wahenga wakukosea kabisa. Ha. Wahenga walisema kikulacho kimo ndani ya nguo yako.
Kwa hiyo mimi nipo ndani ya nguo yako.
Ila nilisema wewe ukunifanyia hivi.
Mimi rafiki yangu mimi.
Wewe kwa ndani.
Sasa sikiliza kwanza.
Hebu msigombane bana.
Njoo pole pole.
Msigombane bana.
Gombana wakati anakutongoza huyu.
Hamna. Tulikuwa tuna maongezi mengine.
Uongo.
Kweli.
Mimi ameniaga
Kabisa. Nakupenda wewe.
Ananipenda.
Nakupenda wewe.
Ila wewe ananipenda.
Twende basi tukakae.
Tukakae.
Twende tukakae.
Ah.
Sawa sawa.
Mwanamke.
Tunaweza kijichanganya.
Ah, hamna.
Eh?
So vitu vyangu.
Sema nini baby? Mbona kuna akili sema anga tunajitoa akili. Alafu siku ile ulizengua sana yani. Kuja nyumbani kivile. Ulizengua mno. Sasa unakuja kama vile mwizi na wewe rafiki yako. Kama vile umetumwa kuja kumjambazia mtu. Ulinikela kwa kweli. Sema ndo nakupenda hivyo hivyo nitafanyaje sasa? Ila siku nyingine usije.
Ah, ni kweli. Siku zingine akili ya inakuwa hazipo, lakini siku zingine zinakuja. Tumnoya sasa. Ah, alafu kingine baby. Mimi nimekuambia nimepitia jeshi. Na jeshi kuna mbinu nyingi sana tumezifunza. Kwa hiyo ile nayo ni technique ya kivita. Sio, umenielewa? Sasa lazima utafute njia ya kumwingia mtu jinsi alivyokaa. Na wewe umeolewa. Hapo mume wako sio mwanajeshi na yeye, yani kauzu. Sasa tukatumia ile mbinu imradi tuzungumze naye tufike vizuri pale. Umeona nilikuja baby nikakutafuta
Surprise.
Hivyo hivyo sasa nani?
Surprise.
Hivyo hivyo baby, umeona? Ni jambo la kusahau. Sio kwamba sijui Kiingereza sana.
Maana mazingira mimi ndio nimekuwa huko.
Salama. Tafuta muda, siku nyingine nitakuelezea lakini pale wewe ndio ulizengua pale.
Ila kwa kipi ni wewe kwa sababu moja kwa moja kufika. Basi haina shida, ila siku nyingine kwa makini sana.
Nimeshafika nyumbani ni pale.
Sawa, ila siku nyingine kwa makini aisee. Maana mazingira huko mimi ndo najua vizuri.
Asante.
Ila Tina, bwana nakupenda sana.
Mjomba! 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 Hawa walitaka kunibaka kule kisimani.
Wamezirai au umekufa?
Nyinyi wote ni marafiki. Alafu mimi nawapenda sana. Kwa hiyo nakupenda kama shemeji, nakupenda kama mpenzi wangu.
Yeah.
Kwa hiyo hebu acheni hizo tofauti zenu.
Hapo hamna shida.
Mimi napenda tu mpatane mwe hivyo hivyo, maana nikiwakuta mko pamoja nafurahi sana.
Hata mimi nafurahia sana. Tukiwa wote hivi. Ah, safi safi kabisa.
Ila ukiwa naye pamoja.
Hebu mwache bana hayo mambo yenu. Mimi nawapendeni sana. Alafu muda sasa hivi ni jioni. Mume wangu nimemwacha tu ndani, nimetoka tu kidogo kuja.
Ah.
Kwa hiyo baby.
Ah.
Bye. Toshe. Baadaye. Haya.
Nini?
Wewe. Wewe.
Wewe. Wewe. Wewe.
Wapi hapa?
Wewe,
Mr. Taira.
Eh?
Hapo tu ndipo unapokosea. Mimi Taira, wewe nani?
Mimi.
Eh.
Sababu labda mjinga.
Ya. Ah.
Unajua jana usiku kuna tafari likashuka. Likataka kunipiga kichwa. Sema taichi yangu ikanisaidia pale. Nikaipangua pap. Niko kwenye usingizi muda huo. Ila mimi kwa yale machale yale tuliyofundishwa kule jeshi kule. Kio likacheza. Ndio tafari inakuja. Nikalipangua pap. Safi. Taichi hiyo. Sasa kwa hadhi yangu ndo nao napiga vitu vya profesa. Inapaswa tafute chumba ndugu yangu yenye hadhi. Asi mimi nashindwa kumpeleka shemeji yako pale. Nampelekaje?
Wewe sitoshi, hakuna cha kwenda huko.
Hawa ni wakina nani?
Walitaka kunibaka.
Na mtu ndani ukanielezee vizuri.
Eh? Nataka utafute chumba.
Unafahamu yule bwana nani? Nani huyu? Yule jamaa mfupi mfupi hivi.
Wa! Nasikia yule jamaa na masharti. Hatutomuweza yule. Na nasikia yule mwanamke, eti mwanamke, mwanaume ana tabia za kike. Ana yale wanaita mbea.
Kamdomo.
Kamdomo. Anaitwa Kapisi.
Ndio. Twende.
Kapisi kaputuke, sio kaputuke.
Pale kuna chumba. Twende kule utapata chumba.
To go to house mpya. Halo. Hebu njoo bana. Wanakuambia kwamba mchuzi wa mbwa unywa asubuhi.
Twende.
Twende bana.